Bila shaka ulipata kutazama taarifa mbalimbali tulizokuwa nazo kwa siku kadhaa zilizopita, ikiwa kampuni ya Said Salim Bakhresa imeingiza magari zaidi ya 250. Lengo kuu ni kuboresha huduma zake hapa nchini, na ukipata kutazama magari yale unaona yakiwa na chapa brand kubwa kabisa ya Sinotruck. Hii ni kampuni kutokea China ambayo ndio wazalishaji wakuu wa magari hayo, na hivi karibuni kuna jambo ambalo wanaenda kulifanya maalum kabisa kwa ajili ya wateja wao, ikiwa wateja wakuu ni kampuni ya Said Salim Bakhresa. Na kwenda kulizungumzia hilo tunaye hapa Lee Chongyang, huyu ni country manager wa Sinotruck hapa nchini Tanzania. Lee, you're mostly welcome. Yes.
Asante.
Tanzania and the world sees you right now. Yeah.
Thanks so much.
Karibu.
Asante.
Lakini pia tunaye Rehmatullah Habib na huyu ni managing director kutoka Saturn. Rehmatullah, habari?
Habari nzuri, asante sana.
Karibu. Wewe Kiswahili unaongea?
Nimefurahi kwa mimi Kiswahili naongea vizuri tu, ni Mtanzania.
Sawa sawa. Lee, you must know Swahili. You live in Tanzania right now.
Yeah, I'm in Tanzania almost 11 years.
11 years.
Yes.
We must conduct, this must be a Swahili interview.
Yeah.
Uko tayari tuzungumze kwa lugha ya Kiswahili?
Next year, next time.
Next time. So you understand? You understand?
Kidogo.
Kidogo. Okay. Tukianza na Rehmatullah.
Ndio.
Tuambie kidogo kuhusiana na Saturn.
Saturn Corporation ni kampuni ambayo ina distributors wa magari ya Sinotruck kwa hapa Tanzania, lakini pia tuko Congo, pia tunafanya supply ku distributors wao.
Okay. Sawa. Sawa. Okay.
Lakini Saturn Corporation sasa hivi tunafanya assembly, tumeanza kujenga kiwanda cha assembly plant hapa Tanzania ambacho kiko Kigamboni.
Okay.
Nafikiri waziri wa viwanda na biashara alitupitia juzi pale kuja kukiangalia.
Dr. Shatu.
Dr. Asha alipita pale kuangalia kiwanda chetu, na uzuri tuko kwenye hatua nzuri.
Yes. Okay.
Tunategemea kwa Sinotruck kuwa karibu na sisi, basi kiwanda kitamalizika mwezi wa pili mwisho, lakini uzinduzi wa kiwanda utafanyika Machi 15.
Okay.
Okay.
So mtakachokuwa mnakifanya ni kuassemble magari kutoka kwa kampuni ya Sinotruck.
Kampuni ya Sinotruck.
Okay.
Ndio.
Lee, tell us about Sinotruck.
Yes. Sinotruck, it is the first manufacturer to produce heavy-duty trucks in China.
Yes.
Our English name of my company named China National Heavy Duty Truck Company.
Okay.
It is a company specialized in heavy-duty trucks, and this we sold a lot of trucks in Tanzania, Congo, and also in all Africa, even all Africa, and also we achieved a big
Okay. All Africa. Distribution.
distribution within a Saturn Corporation Limited.
Okay.
We were in get the trucks being manufactured in Tanzania since next month in January.
Okay.
Okay.
Kwa faida ya mtazamaji anasema kuwa Sinotruck ni miongoni mwa kampuni ambazo zimeanzishwa mapema sana kule nchini China, lakini lengo kuu ni kutengeneza na kusambaza magari ambayo ni makubwa, malori kwa ajili ya kubeba mizigo na vitu kama hivyo, lakini pia wanafanya biashara hapa Afrika, Tanzania, Kongo na baadhi ya nchi zingine.
Naam. Nilitaka kufahamu kwa unataka umehema kidogo.
No, endelea.
Okay, nilitaka kufahamu kwa mkuu pale.
Ndio.
Haya magari 250 ambayo
Ameyachukua.
Bakhresa Group ameyachukua yametoka nje, si ambayo yameanza kuundwa hapa nchini.
Ndio. Yameundwa hapa, ndio. Ndio.
Okay, matarajio zaidi yapoje?
Matarajio ni makubwa kwa sababu Sino as a Saturn Corporation Tukiwa tuko cooperative na hawa jamaa wa Sinotruck.
Sinotruk.
Tunategemea kuanzia June, kwa sababu haya magari pia madogo madogo haya pia tutaanza kufanya assembly hapa Tanzania.
Okay.
Tunaenda kwanza na heavy duty trucks pamoja na tipa, ambayo heavy duty trucks ambazo zitakuwa zinabeba mizigo ambayo inakwenda nje, lakini pia ambayo inatumika hapa nchini. Kama mfano sasa hivi nyinyi mna export zaidi juisi pamoja na vitu vingine ambavyo food stuff.
Ndio.
Hivi vyote vinahitaji trucks kubwa, hawawezi kuchukua hizi gari ndogo ndogo kuweza kusafirisha. Sasa Bakhresa bado wanahitaji pia magari makubwa kuweza kusafirisha mizigo yao kwenda nchi jirani, Rwanda, Burundi na Congo.
Anakusikia. Okay.
Yeah. Sasa haya magari pia yanahitajika kwa muda huu.
Okay.
Tukianza kufanya production hapa kidogo capacity ya bei itashuka chini na Watanzania kwa jumla watafaidika na uundwaji wa magari nchini hapa Tanzania.
Okay.
Okay. Back to Lee.
Yeah.
How is the business in Africa, especially in Tanzania?
The business of trucks now in the infection or impact of Tanzania economy developing very fast in the last 5 years.
Okay.
We sold a lot of trucks. It is because of the Mama Samia and also the President of Magufuli get our infrastructure in Tanzania a big improvement compared to before, like our roads and the railway and also the dam, the hydraulic dam.
Okay. Yes. Yes.
We can see our trucks in the service for our roads construction, the railway like Yapi, and also the CCECC or not of Chinese company, and also locally Tanzania like TTMOA.
Yes.
We have good connection with them and cooperation.
Okay.
The whole trucks has already been connected with Tanzania economy and also the Tanzania daily lives. You can see the Azam Uhai water, oil come the Afya water, and also the Azam all kinds of the goods like ice cream and the Sundrop.
Yeah. Yes. Do you know Azam Energy?
Yes, we are taking sometimes.
Sometimes.
Yes.
How does it taste?
How it I can only say it tastes good. Actually, we are most of the time we are taking water only.
Okay.
Okay.
Yes.
How do you feel like Uhai water is transported through or using Sinotruck?
Sinotruk.
You see, our Azam now seem like our partners.
Yes.
We are giving them trucks based on all their requirements, and we are design the trucks together.
Okay.
We are giving the truck based on maybe Azam, the beverage, they have their own specific purpose for different their own distributors in maybe Kariakoo and Kigamboni and Tabata.
Yeah. Kigamboni.
Manzese.
Yes, the different areas maybe they need different quantities of the water or soft drinks.
Different regions?
Yes.
Okay. Kwa niaba pia ya mtazamaji. Awili nikuachie Mponda. Eh?
Ulilianza Balkis, tuendelee.
Yes, amezungumzia biashara wanavyoiona kwao hapa Afrika, mapokezi yao yakoje hapa nchini. Akisema kuwa mapokezi makubwa, wanauza magari mengi Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania. Na hiyo pia inatokana ama imetokana na maboresho ya miundombinu yaliyofanyika kwa kiwango kikubwa sana kuanzia serikali ya awamu ya tano ya Dr.
Joseph Pombe Magufuli hayati, lakini pia serikali ya sasa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, akizishukuru pia serikali hizi kwa sababu maboresho ya miundombinu yamepelekea wao kuuza magari mengi na pia ndio faida kwa biashara yao.
Naam.
Yes. Tukirejea kwako Rehmatullah, tuambie kuhusiana na event ambayo inakuja siku ya Jumamosi.
Asante. Nashukuru kwa kunikaribisha tena.
Yes.
Event hii ya Jumamosi ambayo itafanyika pale Green Park ambapo zamani ilikuwa inaitwa Farasi,
Yes.
itakuwa event moja nzuri zaidi. Itafafanua, itafungua watu kujua Sinotruck pamoja na Saturn Corporation wakishirikiana, inaleta hii logistics ya Tanzania pamoja na nchi jirani, vipi wakitumia magari yetu, kwa sababu ukiangalia magari ambayo ya Sinotruck ambayo tunayatumia sisi, kwanza service zake ni bei ya chini zaidi.
Yes.
Okay.
Okay.
Ukiangalia kitu kingine, matumizi ya mafuta na magari mengine, magari za kwetu zinatumia mafuta kidogo kwa hali ya chini, pamoja na comfortability, yani magari yakiwa ndani kwenye viti vyao vile ukikaa ziko very comfortable.
Yes, okay.
Sasa tunaona kwamba wananchi kuweza sisi hapa kumove tunahitaji na wananchi, lakini pia leo activities zote za nchi hii kwenye masuala ya logistics tunajiona kama tuko nao pamoja.
Okay.
Leo wewe hapo kuja kazini utahitaji usafiri, ambapo huko mbele tuna mategemeo pia tutaanza kuleta mabasi hapa
Ndio.
Nice.
ambayo yatasaidia pia kuleta wananchi kuweza kutumia, ambayo yatatumia gesi huko mbele pia, ambayo yatakuja, ndo tuko njiani na kwa yanatengenezwa na Sinotruck, lakini kwa uwezo wa mama tunategemea watatuletea gesi pale Kigamboni, ambayo tunaweza tukatengeneza haya magari yakatumia gesi kwa ajili ya mwendo kasi pia usafiri.
Okay, nice. Okay. Ambayo pia ni anatengenezwa na Sinotruk. Okay. Ya kuboresha usafiri. Okay. Tuli, what do you prepare for your customers in Saturday's event?
The Saturday event, I just want to convey the attitude for our partners or customers. Before, we are just selling trucks to like GSM, Azam, Oilcom, and or Mountain Balu, or a lot of big giant in Tanzania, and also some companies for construction.
Yes.
Most of them they are transporters.
Yes.
But for this event, I want to express, get the people of Tanzanians, they know how trucks or Sinotruk, it is not just the trucks could be used for transporters. It is your life partner, your life partner for your daily lives.
Nice. Okay.
Because you see in the water, everything, and the bread, milk, everything it is delivered by our whole trucks before they get it at their home.
Okay. So what are the within the program? What will be the main things that will be doing in that day?
That day is appreciation for our partners or customers, just and also in the branding promotion for our Sinotruk, get more people, Tanzanians, to know about the Sinotruk.
Okay. Okay.
Because most of the time my Sinotruk, maybe it is very familiar to some transporters, but for some, maybe we go to Kariakoo or some place, they don't know Sinotruk. We want to get a Sinotruk be same like a Toyota.
Okay.
Yeah, get it to be more famous.
Yeah, okay.
Branding.
Nice. You will. You will. And through Azam Media, you will.
Yeah, I'm sure.
Yeah. Lee kwa mara nyingine tena anatuambia Mponda.
Ndio, tuendelee, tuendelee.
This is your time. This is your time. Anatuambia kuwa katika event itakayofanyika katika viwanja vya Green Park pale Masaki, Oysterbay ile.
Masaki, Oysterbay.
Oysterbay.
Viwanja vya farasi.
Yes. Yes, zamani farasi, sasa hivi ni Green Park. Kutakuwa kuna matukio mengi ambayo yatafanyika pale siku ya Jumamosi wakiwa na wadau wao mbalimbali ama wateja wao mbalimbali. Azam ama Said Salim Bakhresa Group of Company ikiwa ni miongoni mwao, lakini lengo ni kuonyesha kuwa wanawathamini wateja wao, na pia kutakuwa kuna matukio mbalimbali yatakayoendelea pale. Pamoja na hayo, wanatamani pia kampuni hii ya Sinotruck iweze kufahamika zaidi na zaidi kama vile ambavyo Watanzania wanafahamu kampuni nyingine za magari.
Naam.
Kabla ya kurudi kwa Remtula, natamani kumwongezea Lee swali moja.
Sawa.
Umenielewa hapo? Hapo umenielewa kidogo?
Yeah. Right.
Sawa. Can you tell a person about Said Salim Bakhresa Group of Company or Azam? If you are needed to tell a person about SSB, what will you tell him or her?
Actually, we know Mr. Salim and the CEO, and also Mr.
Okay.
Mumin from our factory.
Okay.
Both of them two, we can see professional guys, and in their position, they are hardworking, and also most of the time they are giving us strong support, and they know their own products and also the trucks. When we are taking the trucks, we have discussed a lot. Sometimes we can say, are you serious? You are
Yes.
the guy running company or the trucks manufacturer?
Okay.
Sometimes we can say they know a lot of things about our trucks.
Okay.
It's from the engine, the fuel consumption, and the maintenance cost, how to make the decision. And I can say this is the why Azam at this level, because of Azam, there are so many this kind of people working in Azam.
Okay. Yes.
And also from my own side, we can see Azam is the one of the most successful brand and in East Africa.
Yes.
That's why I think in
East and Central Africa.
yes.
Just claps.
Yeah.
Yes, I think with the support of all the spreading from Azam TV, Sinotruck shall be the
Nice. Yeah. Okay.
most welcome brand in East or Central Africa.
Yes.
Sawa.
Nice.
Thank you.
Kwa kifupi sana alichokizungumza Bwana Lee ni kuwa Azam TV, Said Salim Bakhresa ndo kila kitu. Au vipi?
Kabisa. Ndo kila kitu.
Ndo kila kitu.
Kwa rahmatullah.
Kwa kumalizia Rehmatullah, yes, tayari tuko nje ya muda.
Naam. Ndio.
Unaweza ukawaambia nini Watanzania kuhusiana na ushirikiano wenu na Azam Media? Said Salim Bakhresa, yes.
Said Sares. Ushirikiano wetu kati ya sisi Saturn Corporation, Sinotruck pamoja na Azam Bakhresa, kusema la kweli unaleta manufaa kuweza kusaidia bidhaa za Bakhresa kushuka bei, kwa sababu kama transport magari yetu tunatengeneza kwa bei ya chini na vipuli vinavyotumika ni vipuli ambavyo vinakuwa bei ya chini, basi vinasababisha hata ile transport cost ya kutoa mzigo hapa kwenda zake Kigoma, mzigo huo hautafikia bei ambayo utapunguza asilimia karibu 30-40, ambapo utatumia magari mengine ambayo wana vipuli bei ya juu.
Yes.
Unakuta gari amenunua ni kwenye bei juu zaidi.
Okay.
Sasa hii yote cutting cost ya kuweza hizo bidhaa za Azam kufika maeneo tofauti ya nchi pamoja na East and Central Africa kama unavyosema.
Yes.
Leo hii mpaka South Africa Azam TV Azam wapo.
Yes.
Tuseme dunia inakwenda kwa sababu mitandao.
Dunia kwa sababu pia kupitia mitandao.
Leo hii kuna watu wako Uingereza wanahitaji bidhaa za Azam.
Yeah. Yes.
Lakini vyote hivi vitafikaje bila kuwa na magari ya hoho Sinotruck?
Yeah.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Okay, tunashukuru sana kwa kuwa nasi ndani ya Alasiri kwa siku hii ya leo. Lakini what I can tell you, Mr. Lee, is you can watch Azam TV through Azam TV Max app in your phone.
Yeah.
Yes, you can download it through Apple Store.
Yes.
Hopefully.
Yes.
Then watch Azam TV.
Sure.
Yeah, and we show through Azam TV, we also show Asian Premier League. Yes. So you can enjoy your ball during
Sasa.
Yes.
while you are here in Tanzania.
Sure.
Umenielewa lakini?
If you want to see Ronaldo.
Maybe next time we will do some advertisement over the Azam TV.
Okay.
Yes.
We are very thankful. Tumezungumza zaidi kuhusiana na magari haya ya Sinotruck ambayo Azam Media kampuni ya SSB Said Salim Bakhresa imekuwa ni miongoni mwa wadau na ni wateja wakubwa. Lakini tulikuwa naye hapa country manager kutoka Sinotruck. Hawa ni wazalishaji wakuu wa magari haya, anaitwa Lee Chongyuang. Lakini pia tulikuwa na Rehmatullah Habib ambaye ni managing director kutoka Saturn, kampuni ambayo inashirikiana na Sinotruck katika usambazaji wa magari haya. Tunawashukuru sana. We are very thankful.
Thank you.
Asante.
Sheshe.
Asante sana.
Okay, asante.
Asante.